Ndarehete gacongo haha haha mandekerai. Nĩ mwandekera, nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Yuraga ĩkĩaga. Nĩ ndĩkunyĩte gũtũ. Tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa? O niĩ Rigathi wa Gachagua, mũmbunge wanyu, no niĩ ndokire gũkũ mwĩkĩra campaign. Na rĩu mathĩna marĩa muonete nĩ ũndũ wa mũcere, ndoka ngoro yakwa ĩinamĩte mũno atĩ nĩ ndateithĩrĩirie na njĩra nene mũno gwĩkĩra mũjumbe ũcio campaign, agĩcoka akĩnyitana na Ruto kũhinyĩrĩria andũ a Mwea. Ndaũria mũndekere mahĩtia macio, nĩ tũkũrũnga hamwe na inyuĩ, nĩ tũkũrũnga, nĩ tũkũrũnga. Mheshimiwa Kalonzo, hapa Mwea, Ruto ameumiza hii watu kabisa. Hao ni wakulima wa mchele. Mchele wao umejaa kwa store, umekosa mtu ya kununua. Kwa shamba panya na dinoho simejaa kwa sha. Inaitwa nini dinoho kwa Kiswahili? Konokono. Hawa watu sasa wamekuwa ni kama watumwa kwa nchi yao. Ruto ameshikana na mfanyibiashara ako pale Eastleigh, business partner wake, wameagiza mchele 5 million tons. Saa ile mchele ya Mwea iko hapa. Mjumbe wa Mwea hawezi ongea, gavana wa Kirinyaga hawezi ongea. Sasa hapa watu wameumia. Waziri wa kilimo ni mmoja wetu hapa mlimani, hawezi ongea. Sasa hatuna njia ingine, ni kuvumilia tukingoja siku. Na ndio hawa viongozi wanasema ati mimi na walima. Oh, wewe Riggy G, hapana kuwa mkali kwa wamama. Oh, ng'ang'ana na wanaume. Sasa wewe ukiwa mama, ukuwe mwanaume, ukuwe msaliti. Msaliti ni nini? Msaliti. The member of parliament here, the governor, women leaders have betrayed the people of Mwea. A traitor is a traitor by any other name. And we must call them out. Kwa sababu if the MP here and the governor were speaking the way Gachagua anaongea, vile Murango anaongea, Ruto angeona haya awache kuleta mchele from outside countries when our rice has no market. Tukifika hapa Mwea hakuna maji ya kukunywa. Mambo ya farm roads hakuna. Na sisi tulichagua huyu Ruto, tukachagua mjumbe, tukachagua governor. So watu ya Mwea mvumilie. Gutire buretekaga atia? Gutire buretekaga atia? Lazima tutafute kiongozi wa kutetea watu ya Mwea. Watu ya Mwea must get a member of parliament who will speak for them every day wakinyanyaswa na serikali. Na hilo ni jukumu lenu. Tukiangalia hii barabara tumekujia kutoka PI kwenda Gachoka. Sasa mjumbe anasema tunakaa na Ruto, hatutaki kufuata Riggy G ndio tujengewe barabara. Hii barabara imejengwa? Oh, tunakaa hapo ndio watu wapate maji. Mmepata maji? It is 3 years now tangu tuchague Ruto. Ati anatuambia kuna maendeleo atapanga. So watu ya Mwea msijali. Msijali. We made a mistake. We have to live with it. But we'll make sure we address that mistake so that we get the proper leadership ambayo itasaidia.
Mimi tu nikimalizia ndio niite hao viongozi niseme hakuna kitu nafanya kazi.